Uzuri siyo sura mapozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri siyo sura mapozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai.
Judith, kuna tatizo gani?
Hamna kitu.
Na mbona ulikuwa unatabasamu?
Hamna, hakuna kitu.
Sema hata hivyo ukitabasamu unapendeza sana.
Asante.
Wewe ni safari yangu, wewe ni mwisho wangu, kuishi maisha bila wewe, moyo mgumu, moyo mgumu. Wewe ni safari yangu, safari yangu. Wewe ni mwisho wangu, maisha bila wewe, moyo ni mgumu.
Kuna tatizo? Mbona umeniita hapa?
Sijui nianzie wapi, lakini sifikiri kama ni tatizo kubwa sana.
Kuna kitu unahitaji kuniambia?
Ndio maana nimekuita hapa. Ndoa yenu ni baada ya mwezi mmoja, lakini mimi nina wasiwasi sana.
Subiri. Unahisi hanipendi mimi?
Siwezi kulisemea hilo, ila leo usiku chumba namba 6 nadhani tutapata majibu.
Chumba namba 6? Wapi? Kuna nini?
Kama nitaendelea kuzungumza, utanichukulia mimi ni adui yako. Baada ya wewe kujionea, nitakuwa tayari kujibu maswali yako yote.
Safia, huyo mwanaume anaitwa Derrick sio mzuri kwa maisha yako.
Unamaanisha nini?
Huyo anakutumia kwa mipango yake.
Sasa kaka, naona umeanza kufuatilia maisha yangu.
Hapana Safia, sio kwamba nakufuatilia. Mimi siwezi nikakuacha wewe upite kwenye njia mbaya na mimi nikae kimya tu. Wewe ni wajibu wangu.
Sikia kaka, huyo mwanaume Derrick ambaye wewe unamsema vibaya, Kumbuka ndo anayetusaidia pesa kwa ajili ya matibabu ya mama humu ndani. Sijui unanielewa?
Anatusaidia. Safia, unajisikia wewe? Yule anakutumia katika mipango yake, na mipango yake ikikamilika, basi wewe ni jalalani tu, hamna kitu kingine.
Sikia kaka, naona umenianza na mimi sitaki ugomvi kabisa na wewe. Muda wa kugombana na wewe sina.
Safia. Safia.
Daniel. Daniel.
Mama. Na mama.
Msigombane na mdogo wako Daniel.
Mama, sio kwamba tunagombana. Nilikuwa tu namuelekeza kwamba Safia njia anayopita sio sahihi.
Inaelekea Safia anapitia wakati mgumu sana kipindi hiki ambacho mama yake anaumwa.
Pole.
Nahisi nikifa mtaishi kwa amani sana wanangu.
Hapana mama, usiongelee kuhusu kufa mama. Mama, sisi ni wanao. Umetulea kwa hali yoyote ile ambayo ulikuwa unaifanya, na sisi tutajitahidi, tutatafuta dawa mama, utapona. Hilo halina shida. Mimi nitajitahidi kufanya kazi mama. Hospitali utaenda, utapata matibabu tu mama. Nikakuletea maji.
Wewe ni safari yangu, wewe ni mwisho wangu, kuishi maisha bila wewe, moyo mgumu, moyo mgumu. Wewe ni safari yangu, safari yangu. Wewe ni mwisho wangu, maisha bila wewe, moyo ni mgumu. Wewe ni Mungu wangu, upo katika maombi yangu, kuishi maisha bila wewe, moyoni mgumu. Kutokuwepo kwako kunanijaribu kila dakika, unafanya kila.
Naona muda unazidi kwenda. Sioni kitu chochote mpaka sasa.
Sijajua ni kwa kiasi gani unahitaji kuona, lakini unahitaji muda kidogo kidogo sana.
Kipenzi cha roho yangu.
Uko wapi?
Nipo ofisini. Vipi, kuna tatizo?
Hapana. Hakuna tatizo. Ni vile tu nimekumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumisi pia. Nitakuwa hapo mapema kwa ajili yako. Nina mengi sana ya kufanya na wewe leo.
Nadhani umekosea. Yupo ofisini kwa sasa.
Moyo kukubali maumivu ni kazi, lakini inabidi tu. Najua kuvumilia inauma, lakini nasubiri tu.
Hata kama nimesalitiwa, hata kama mi sipendwi tena, hata kama sina pia furaha, na amini tarejea. Hata kama nimeumizwa sana, hata kama sioni tumaini, najua.
Derek, nadhani hiki ndio kitu ambacho kwa nataka nijionee. Sasa nahitaji msaada wako.
Ni msaada gani unaohitaji kutoka kwangu? Inatosha Judith. Judith, inatosha. Utashindwa kurudi nyumbani.
Niache nilewe. Sawa. Hujui kiasi gani mimi naumia. Boni anaumiza sana moyo wangu. Anafikiri kwamba ananikomesha mimi. Yupo bize na wanawake kule, mimi naumia sana sana. Nikwambie kitu kimoja, twende tufanye kama alivyofanya yeye, twende tumkomeshe na yeye, twende.
Judith, kuna tatizo?
Derek, tumefanya nini jana usiku?
Jana ilikuwa siku nzuri sana. Sikujua kwamba utakuwa hivyo. Judith, kwa nini unalia?
Hatukupaswa kufanya hivi. Hata kama Boni amenisaliti, sikupaswa kumlipizia kwa njia hii.
Itakuwaje kama jana tukufanya chochote?
Maana nilijua pakikucha itakuwa hivi. Kwa sababu jana umefanya maamuzi ukiwa na hasira sana.
Kweli hatujafanya chochote jana. Sasa mimi nalia nini? Asante sana Derek. Asante.
Boni amepata bahati sana. Natamani mimi ningekuwa yeye.
Nashukuru sana. Sikudhani kwamba wewe ni mwanaume wa namna hii. Asante sana.
Safi. Naona tumeanza kudharauliana sasa.
Kwa nini unasema hivyo?
Naona siku hizi hata salamu hakuna. Tuachane na salamu kwa sababu hata usiposalimia hakuna tatizo. Ni nani unayemrudia saa 7 za usiku ndani? Wakati fika unaelewa mama anaumwa. Na wewe ndio mtoto wa kike.
Mi kaka, hapo sioni kama kuna dharau yoyote niliyokuonesha. Na kuhusu mama, huyu ni mama yetu wote.
Na vipi kurudi saa 7 za usiku?
Kaka, wewe huoni hali ya mama? Mama yetu ni mgonjwa na mimi muda wote natumia kutafuta pesa. Kwa hiyo kuhusu kuchelewa kurudi nyumbani mimi sioni kama ni tatizo. Tatizo tujue tunapata wapi pesa kwa ajili ya matibabu ya mama. Lakini mimi kila ninachofanya, unanilaumu. Yaani unataka kunisema muda wote jamani.
Safi. Unaona hiyo njia unatafuta pesa ni sahihi kwako? Eh? Unajielewa wewe Safi? Sidhani hata kama Mungu anaweza akabariki mama apone kwa hela zako chafu ambazo unategemea zitaweza kumtibia mama. Safi, umebadilika, umekuwa ni mtu gani wewe? Nadhani unakoenda utajifunza sana. Ukifika msalimie, sawa? Msalimie mama. Judith, nini kimetokea kwenye nywele zako?
Muonekano mpya.
Lakini Judith, unajua ni kiasi gani nazipenda nywele zako?
Najua hata hizi utazizoea pia.
Vipi? Kwani kuna tatizo?
Kuna kitu unahitaji kuniambia?
Hapana, hakuna kitu.
Boni, kuna kitu napaswa kujua?
Kwani leo una shida gani? Hata hivi inabidi niwahi ofisini kwa sababu kuna kikao muhimu sana. Nadhani nikirudi tutazungumza vizuri kuhusu hili. Sawa.
Mkutano kama ule wa jana usiku,
Sijajua utaendelea kukaa kimya kwa muda gani bila kuongea kitu chochote kile. Kama unataka kuongea, basi unanipasa niondoke sasa.
Derek,
kama ule wa hotelini, au uliofanya kwenye chumba namba 6. Yule mwanamke ni nani?
Anaitwa Recho. Nilifahamiana naye miezi 5 iliyopita.
Na ulipata wapi ujasiri wa kunivisha pete uliporudi?
Hapana. Hapana Judisi. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Ni kweli mimi jana nilikuwepo pale, lakini nilienda kwa lengo la kumwambia mimi na yeye basi. Hatuhitajiki kufanya hivi. Ndoa yetu ni baada ya mwezi mmoja tu. Nitakufanya uwe na furaha sana. Sijui kwa nini imekuwa hivi, lakini ninakuahidi haitojirudia tena. Tafadhali, naomba unisamehe Judith.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli?
Kweli. Ila itabidi unisamehe pia, kwa sababu nimefanya kitendo ulichofanya wewe jana usiku. Nimelala na mwanaume.
hivi kweli unanipenda mimi?
Swali lako lina maana gani?
Nahitaji kujua.
Ndio nakupenda na ndio maana nafanya yote haya.
Kwa hiyo jana ulala na yule mwanamke?
Kwa nini unahitaji kujua wakati unajua kabisa kwamba litakuumiza?
Derek, mi naona tuache hiki tunachokifanya. Mi nina hisia tofauti.
Kwa hiyo unahitaji tena pesa kwa ajili ya mama.
Pesa nahitaji Derek, lakini sio kwa njia kama hii. Derek, mi nakupenda sana na wewe unajua hili, lakini kwa kufanya hivi nahisi nitaenda kukupoteza.
Tafadhali Boni, Naomba unisamehe sana. Na kuahidi haitojirudia tena. Ndoa yetu ni baada ya mwezi mmoja. Hatuhitaji kufanya hiki kitu. Nitakufanya uwe na furaha sana. Sijui kwa nini imekuwa hivi. Naomba unisamehe sana.
Safia, najua unavyojisikia, lakini kila kitu tunafanya kwa ajili ya pesa tu. Itafika wakati tutapumzika na pia tutakaa pamoja. Unahitaji muda tu.
Sijui kwa nini imekuwa hivi kwangu. Naenda kupoteza kila kitu kwa sababu ya pesa. Derek, nakupenda. Naomba tufanye maisha yetu peke yetu. Nakuomba.
Wewe ni safari yangu, wewe ni mwisho wangu.
Please, Derek. Derek, please.
Kuishi maisha bila wewe, moyo mgumu, mgumu.
Nakupenda, Derek. Please, Derek.
Wewe ni safari yangu, wewe ni mwisho wangu. Maisha bila wewe, moyo ni mgumu. Wewe ni Mungu wangu.
Safi.
Chafu.
Nakuita.
Kaka, jina langu naitwa Safia.
Na vipi wanaokuita Lecho huko?
Ni wao.
Wewe mdogo wangu, kwa nini ulipendi jina Safia?
Kwa sababu sikupata nafasi ya kuchagua jina ninalolipenda.
Sawa, sikupata jina la Safia nalipenda. Ndio maana baba siku zote asema ukaoni mambo leo huwezi ukaisha.
Ndio maisha yetu sasa.
Vipi? Leo uendi kwa Derek?
Kaka, umeanza.
Eh? Tuachane na hayo. Unajua nini? Biashara ilikuwa mbovu sana. Umeona? Akawa pale napiga piga biashara nini nini sasa. Nimefeli kama tena hivi nipate mtaji wa viazi pale, unaelewa?
Kwa kujiongesha kote huko, kumbe shida yako ilikuwa ni hela.
Ah,
Si ungesema mapema sasa. Kelele za nini?
safi. Yes.
Ah, nenda.
Safi.
Nenda, takunyang'anya.
Eh. Ah. Safi.
Kwenda.
Aliondoka na mpaka saizi hajaniambia kitu chochote kile.
Na wewe umeamini maneno yake?
Hajawahi kunidanganya kabla. Na hisi itakuwa ni kweli.
Mimi siamini. Siamini hivyo kabisa. Sababu Judith anakupenda sana ujue.
Umewezaje kulijua hilo?
Najua kwa sababu sinaona. Lakini Boni, hebu nikuulize swali kwanza. Wewe unampenda Judith kweli au umefanya hivyo kwa sababu ya baba yako anataka iwe hivyo?
Kama umeweza kujua Judith ananipenda mimi, unashindaje kujua moyo wa rafiki yako unampenda nani?
Najua, lakini hujaniambia kama unampenda.
Sijui kama nampenda, japo nina wivu.
Alisema nini baada ya kukutana na yule mwanamke?
Hapana, hakusema kitu chochote. Lakini kuna kitu ambacho kinanichanganya sana kwenye akili yangu. Ni nani aliyemwambia Judith kwamba mimi nipo pale?
Itakuwaje kama Rachel ndiye aliyemwambia Judith?
Inawezekana eh? Sawa. Nadhani mapema tu nitamfahamu na atalipia.
Sawa,